Mpaka sura yake. Nikamwambia Mungu Baba, kwa nini usimchukue kwa hii nafasi uliompa? Mbona tunakosa utetezi? Amenifukuza alafu amesoma mara mbili, ananipiga tarehe, bado sijakamilisha na wakati imeshapitishwa, na kweli shamba akaenda na yule baba. Naumia sana na Tanzania wanaumia, mpaka na ndoa ya watoto wetu zinaumia. Jamani, aingilie kati. Mungu atawanyanyua, Mungu atamnyanyua yule ambaye ataingilia kati ya kilio ya ndoa ya watoto wetu. Mungu atanyanyua kwa huyu ambaye anaingilia kwenye mali yetu, tunanyang'anya mashamba Baba. Robo saka robo sira robo saya Baba rikamando robo saka uwe Baba, Baba Mungu akunyanyue sehemu ulipo Baba, kilio yetu ipanguziwe kwako, kilio yetu ipanguziwe kwako Baba.
Sawa mama.
Tumeshazunguka kila madhabahu, hakuna msaada yeyote, mpaka nikasema Yesu uko wapi? Hutaki kusikia maombi yangu kabisa.
Sasa nisaidie kunifikisha kazi.
Robo saka robo sika robo saya Baba rika ya.
Unakuta na mmoja tu. Tujue kwenda wananiambia nisogee. Ah, wewe
Huyu baba badilike kwa kama Mungu jamani. Mimi nalala kata stendi wanangu. Natoka baba nalala stendi nafuatilia mali yangu.
Sawa mama. Sawa mama. Ndugu mkuu wa mkoa, yeye taaluma yake kwa kawaida anasikiliza na kuhakikisha kwamba anapata ufumbuzi. Kwa hiyo yoyote uliyozungumza unayohitaji kwamba aweze kukusaidia, atakusaidia, wala usiwe na shaka. Ondoa shaka, kila kitu chako kitakaa sawa.
Na ile mali sijafungulia kesi kwa sababu nikasema nitajichanganya wanangu.
Haina shida. Document ulizonazo anza kwanza na hizo na kila kitu kitakuwa sawa.
Document naye ile shamba mbili.
Sawa. Nakushukuru kwa kusikiliza. Nakushukuru sana.